Katika pitapita za huyu dada kutizama mbele hivi, akamwona mwamba Filauni wa kijiji, akaona sio kweli, akapisha pembeni, akaenda jificha kando. Hili li Filauni kuja hivi likamtizama kwa hasira sana yule dada. Dada akawa anatetemeka mno, nusu atoe chochote kitu. Likaamua lisonge mbele tena kwa madaha mengi. Kwa nini huyu mwamba anaogopeka hapa kijijini? Kwanza anaitwa nani? Anyway, twende tu pamoja tutamjua vizuri. Huyu binti na mabegi amerejea nyumbani, furaha ni nyingi, makumbato ndo usiseme. Kwa shangwe nyingi akaanza kusema, nilienda nikapambana, hatimaye nimeshinda. Hapa wanamshukuru Mwenyezi Mungu amemsaidia binti, alienda chuoni kusoma, sasa amehitimu, amerudi salama, tena ni mzima wa afya, ni jambo la heri sana. Basi bana, wakakaribishana ndani. Baada ya muda, huyu binti aitwaye Elizabeth akawa anapata chochote kitu ili tumbo likae poa. Akawa anasifia sana kile chakula, mama yake ni fundi bana, fundi wa mapishi. Wakawa anafurahia sana ise. Mama akaanza kumuuliza binti yake kuwa ana malengo gani, maana baada ya kumaliza chuo lazima kuna mipango ambayo amejiwekea yeye mwenyewe. Binti akaanza kusema kuwa ameshatuma maombi ya kazi kwa baadhi ya makampuni tofauti tofauti, hivyo basi anaamini lazima tu kuna moja tu litatiki litamuita kwa ajili ya interview na atapata kazi, anaamini hivyo. Sawa bana, mama akawa anazidi tu kumbariki binti yake kuwa atapata kazi na atasaidia familia yake, maana baba yake ameshafarikigi miaka kadhaa iliyopita. Kuna dada anakimbia, yuko moto kweli kweli, anamwita kaka yake Eduka. Anamweleza kuwa vijana wa Okosisi wameingia shambani, wanavuruga mazao, yani wanachimba miogo hovyo, wanakata mandizi hovyo hovyo. Akasema twende tukawakute huko, wapuuzi wakubwa. Si ndo akakutana na vijana wa Okosisi. Hivi hii ni aina gani ya ujinga na uchizi? Nani aliyowapeni nyinyi kibali cha kubeba mazaga shambani kwetu? Okosisi ndo anayetaka na ni lazima apatiwe tu. Eduka akazidi kuwafokea sana wale vijana wa Okosisi. Jamaa kamuuliza, wewe una akili timamu kweli? Unajua unawapandishia sauti ni akina nani? Haijalishi, ila kikubwa inabidi mrudishe vitu vyetu. Wakamnyonga kwa silaha yao ya uchawi. Kaba sana. Mdogo wake akakimbia. Wao baada ya kazi wakasepa zao. Huyu dada akakimbilia mpaka kwa Azuka, mlinzi mkuu na msimamizi wa miungu ya Neomumu. Neomumu ni miungu inayosaidia sana watu pale kijijini wakati wapatapo shida. Akajieleza kwa uchungu sana. Huyu Azuka akaambatana naye mpaka eneo la tukio. Kufika pale, Azuka akamkamua uchawi wote aliopigwa na wale vijana wa Okosisi. Alipozinduka, wako wapi? Wako wapi niwamalize? Akaambiwa, we tulia em. Mshukuru kwanza Azuka kwa ukombozi aliokufanyia. Akawaambia, rudini makwenu. Miungu ya Neomumu itapambana na Okosisi na itamshinda tu. Azuka akaja moja kwa moja mpaka kwa Okosisi. Mwamba akatoka kwa kujiamini kweli kweli, maana uchawi na nguvu anazozimiliki ni nyingi mno. Azuka anachokihitaji ni huyu jamaa aache kuwatesa watu, maana malalamiko ni mengi sana. Okosisi anachukua vitu vya watu, analoga watu, anaua watu pale kijijini. Okosisi kwa kujiamini sana anadai kuwa hakuna mtu aliye na nguvu zaidi yake na hakuna anayeweza kumpangia kitu cha kufanya. Kwa hiyo hataki mshamba yeyote yule aje kumzuia kwa chochote kile. Azuka anadai kuwa hilo ni onyo tu, inabidi aache, maana kitakachokuja kumtokea hatokuja kuamini. Kisha Azuka akasepa zake. Ni mida fulani via mchana tulivu, Eliza anataka atoke. Wewe unataka uende wapi? Nataka nikawacheki marafiki zangu. Hapana, hapana, usiende, sio muda mwafaka. Alipoona kama Eliza hamuelewi hivi, akaanza kumwelezea kuwa kijiji chao cha Ekema sasa hivi sio salama kabisa, ni bora arudi ndani ya kalale. Kuhusiana na hayo yote atakujaga kumwelezea zaidi, ila kwa sasa arudi tu ndani, hataki kumpoteza binti yake. Azuka alikuja kupiga kelele akiwa anamuita Neomumu, kwa nini amewatelekeza?
Kwa nini ametelekeza kijiji? Kwa nini ameruhusu watu wateseke juu ya uovu wote anaofanya Okosisi? Kwa nini mambo mengi yanayoendelea kutokea ya kunyanyasa watu yeye yupo kimya? Yaani ni kama mtu aliyelala, haoni wala haelewi chochote kile ambacho kinachoendelea. Da, aisee, ni huzuni sana. Katika moja na mbili za Okosisi anatumia uchawi mkali sana, anamuita binti popote alipo aje kwake. Kweli bana, binti huyu hapa akiwa amefungwa ufahamu wake. Binti wa watu sijui alikoseaga kitu gani mpaka afanyiwe hichi kitendo cha unyapala. Baada ya kumuita akatii, una kila sifa za kuumbika mwanamwali. Sasa ingia chumbani, kitandani, halafu jiandae kwa ajili yangu. Nenda. Kakakubali maskini, kakafata mlango ulipo na kuchoma ndani. Mwamba naye akafata kwa nyuma. Baada ya muda mchache binti akatolewa kama mbwa koko hivi na akatupa pale chini. Uchawi aliopigwa ukamtoka. Gegeng. Akili zinakuja, hapa ni wapi na anafanya nini? Kuangalia kitongoji chake tayari ameshapoteza usichana wake maskini. Kuangalia hapa alipo ni kwa Okosisi mnyama. Kumbukumbu zikaanza kumjia kuwa wakati alipokuwa anaenda mtoni kuteka maji alikutana na Okosisi. Jamaa lilimjuza kistaarabu kabisa, nahitaji kidogo kidogo tu uje ubariki kitanda changu. Kivipi? Kivipi yani nibariki kitanda chako? Mimi mkeo kwani? Alijitahidi sana kumwelezea binti kuwa aje maeneo amuoneshe uzuri na uumbaji wa Mwenyezi Mungu, ila binti aliendelea kushupaza shingo yake kuwa hawezi akafanya jambo kama hilo. Kikubwa zaidi akamtusi Okosisi bana kuwa sio taipu yake na hawezi akashare naye. Jamaa likasema tutaona tu, tutaona ni nani aliye mjanja kati yangu na wewe. Kwa hiyo hapa ni dhahiri kabisa mwamba akaamua atumie upande wa pili, maana hali ya kawaida ilikuwa ni jawa isee. Binti alilia sana kwa uchungu huku akitoa maneno ya laana kwa ndugu Okosisi. Hakupenda iwe hivyo, akaondoka kinyonge sana, sura ikiwa imemkosa nuru. Hey! Naomba kwanza unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Akaja kwa Azuka huku analia kweli kweli, akamwelezea juu ya ukatili aliofanyiwa, namna alivyotolewa bikra yake akiwa hajielewi kabisa. Hii ishu ilimgusa sana ndugu Azuka. Si unajua tena huyu naye ni mwanamke, akaumia kweli kweli. Akatoka ili amfate Okosisi. Kuja hivi akamfokea sana, fokea mno Okosisi. Tena kwa hasira zaidi akaona amshambulie. Lijamaa likamnyoshea mkono mmoja, binti akawa anateteleka kweli kweli kwa mikono miwili. Alipoona analemewa akaamua asepe. Lijamaa likacheka sana kwa dharau. Nitakuangusha wewe pamoja na miungu yako. Miungu yako yote nitaiteketeza. Wewe ni mjinga na mpuzi mkubwa, na miungu yako unayoitegemea yote ni ushenzi tu. Kuna mshikaji anakimbia mbaya mbovu. Alipokutana na Eliza, usielekee huko, ni bora tu urudi nyumbani ulikotoka. Alipouliza tatizo ni nini, akaambiwa kuwa Okosisi anapita njia hii hii. Baada ya ombea yeye akasepa. Binti alijiuliza sana, Okosisi ni nani na kwa nini watu wanamuogopa namna hii? Alitaka aende tu, ila akaamua agaili, akarudi zake. Alipokaa na mama yake, mama akaanza kumwelezea maovu yote anayoyafanya Okosisi pale kijijini, kuwa anachukua mali za watu tena kibabe sana, na ukizuia anatumia uchawi. Lakini pia wasichana wadogo wadogo yeye huwa anawabaka. Muda mwingine hadi wake za watu wote analala nao. Wanaume wao akimzingua yeye anawaua tena hapo hapo. Sasa mama, watu tuungane na wazee, tuungane wote ili tumzuie au? Mama anasema sio jambo rahisi kama anavyofikiria, ni ngumu sana, maana uchawi wake ni Promax, ana uchawi wa viwango vya juu sana. Mama akamwomba binti yake akae mbali sana na Okosisi, hiyo ndo itakuwa salama yake pendwa. Ila huyu binti akawa anajiamini sana, anadai kuwa hawezi akamwogopa mtu, na ukizingatia kuwa ameshamaliza chuo Kamaliza vidato na vidato. Kwa hiyo Okosisi aliyeishia darasa la 7 hawezi akamzuia kwa chochote kile. Maana inabidi Okosisi aliyeishia darasa la 7 ndo amuogope binti aliyemaliza vidato kwa vidato. Ala, Okosisi kaja kwenye miungu ya Azuka iliyo chini ya Neomumu. Akaanza kutema shiti pale kuwa hii miungu yote ni ya kipumbavu sana, haina nguvu za kumzuia yeye. Yeye anafanya mambo yake tena kwa kujiamini sana. Aliitukana sana hii miungu ya Neomumu. Binti alijaribu kumfokea na kumtaka aondoke zake kwa kuwa alikuwa anaidhihaki na kuizalilisha sana miungu ya Neomumu, miungu ambayo ni tegemezi sana pale kijijini. Okosisi akamtaka binti akae mbali na yeye, asimfuatilie, bila hivyo atakuja kumkata shingo yake na kuving'oa hivyo vibega vyake. Kisha akasepa zake. Vijana wa Okosisi wakakutana na Mazinde na kumjuza kuwa inabidi apeleke mihogo na ndizi za kutosha sana kwa Okosisi. Jamaa likatema shiti sana kuwa haliwezi likafanya biashara ya kipumbavu kumpelekea vitu bulebule na kumnyenyekea, haiwezekani na haiwezi katokea. Yaani achomeke na jua peke yake, halafu mtu aje achukue tu aliye kivulini, mshamba nini? Akasepa zake. Walipoleta taarifa kuhusu Mazinde kukataa hitaji la Okosisi, mwamba kwanza akaachilia kula, akatafakari cha kufanya. Mazinde kuja hivi, Okosisi na timu yake ni hawa hapa. Akajaribu kumwelezea hitaji la moyo wake, ila Mazinde ubishi uko pale pale, akaendelea kufoka mno. Akapigwa kimbola nyungwa kweli kweli, then akabadilishwa akawa muhogo. Chukueni huo muhogo tukakaange. Hii ni noma sana isee. Wakajiseti pale kisha wakasepa. Huyu aliyebakwa na Okosisi aliwaza sana isee, maana amedhalilishwa kwa kiasi kikubwa sana. Akaona sio kweli, akaja moja kwa moja mpaka kwenye miungu ya Neomumu. Akanyata kweli kweli, akachukua silaha ya kuteketeza mtu. Anataka akamuue mtu yani, maana anaona miungu inachelewa sana kuifanya kazi. Kuja njiani akakutana na Azuka. Azuka akamwambia kuwa ninajua ulichokichukua kule kwenye miungu, ila hautaweza kupambana na Okosisi. Okosisi atakuua tu, yani ni bora nife nikiwa napambania haki yangu. Akaambiwa kuwa miungu hujibu kwa wakati ulio sahihi, kwa subira ndo huhitajika. Aisee, binti mchongo wa kusubiria ndo hana. Akasema haiwezekani, maana moyo unauma kila akikumbuka unyama aliofanyiwa. Yani unyama aliofanyiwa. Ah, sio kweli, hawezi akavumilia. Akatua na dhana ya kazi kwa Okosisi. Lengo ni kumuua jamaa. Kufika akatambua na ukweli kuhusu baba yake aliyepotea Mazinde kuwa amegeuzwa kuwa muhogo. Kiufupi ashaliwa tayari. Yani umenifanya mimi pia umemuua baba. Alipotaka kumdhuru mwamba akazuia, akaanza kumnyonga kaba kweli kweli. Naye huyu binti akageuzwa kuwa muhogo ili wakasaidizane na baba yake kushibisha tumbo la Okosisi. Akiwa kalala akashtuliwa na mlio wa meseji kwenye simu yake. Akafungua aitazame, kumbe anaitwa kwa ajili ya interview, wamepokea maombi yake ya kazi. Alifurahi sana aisee. Akaanza kumwelezea mama yake. Aisee, wote wakajikuta wana furaha sana. Ifikapo kesho asubuhi na mapema, inabidi akawasili ofisini kwa ajili ya kuichapa interview. Basi bana, wakati yuko kwenye bajaji alipishana na mnyama Okosisi. Okosisi akamkumbuka bana, ni Elizabeth huyu. Kalikuwaga kadogodogo, sasa hivi ni mashallah, amekuwa aisee. Amerudi lini kijijini huyu? Mwamba akajikuta anamtamani Elizabeth, akadai kuwa atadili naye papendikula. Vipi huko kumeendaje? Yaani mama, nina uhakika kwa 100% wa kupata kazi, maana nimejieleza vizuri mno, wamevutiwa na mimi. Meneja akiuliza najibu, akiuliza hivi najibu, yaani wamenipenda sana. Aisee, ni makumbato sana eneo la tukio, maana kila kitu kinazidi kwenda unyama tu. Wakiwa ndani, ghafla wakasikia sauti ya Okosisi mnyama. Mama hofu ikamjaa, akamwomba binti yake ajifiche ndani, asitoke nje hata mara moja, maana Okosisi atakapomwona aisee hatomwacha salama. Mama mkwe mzaa chema, Sijaja kwa shari leo, nimemfata Elizabeth mke wangu. Mama akaanza kumfokea kuwa hataki binti yake aitwe mke tena, eti mke wa Okosisi, hataki hilo swala. Sasa wakati wanaendelea kugombana pale, mara Elizabeth mwenyewe naye akatoka nje, maana alikosa uvumilivu. Tunakuomba utoke hapa, tunakuomba utoke kwetu. Jamaa linazidi kumsifia Eliza kwa kuwa ni mrembo sana, ila Eliza alidai kuwa hawezi akawa kwenye mahusiano na yeye, hivyo basi aondoke haraka sana, aondoke kwenye uwepo wao. Basi bana, jamaa likawa linaondoka pale huku linacheka kwa dharau sana, wao wakiwa wanafoka mno kuwa yeye ni msomi, hawezi akadeti na liokosisi jinga lililoishia darasa la 7. Yaani mama huyu nitaenda kumshtaki polisi. Eliza akiwa anamjuza mama yake kuwa lazima aende kwenye kituo cha dola bana, ahakikishe Okosisi anaozea gerezani, maana ni mpuzi sana. Kweli bana, kwa hasira zaidi akatoka ili aende polisi. Njiani akawa anazidi kufoka kweli kweli, analopoka maovu yote ya Okosisi na kudai kuwa lazima Okosisi ataisoma namba, lazima akaozee jela, mwanaharamu mkubwa, mzandiki mshenzi sana. Sasa katika hali ya ajabu akapigwa kimbola, hali ya tofauti ikamuingia. Ndiyo, ni Okosisi anafanya yake. Ukimkataa kwa njia ya kawaida, kwa njia ya amani na upendo, lazima akujie kiuchawi, lazima atumie ndumba. Huyu jamaa yuko na chungu, anasuka madude ese. Binti Elizabeth akaanza kumwaza Okosisi na kuongoza njia moja kwa moja mpaka kwa mwamba Firauni. Hapa hana usemi wowote ule, kila anachoambiwa huyu binti yeye kwake ni swafi na swalama. Basi bana, inabidi aongoze chumbani ili akakibariki kitanda. Mambo ya utamaduni hayo. Akafata mlango ulipo aisee. Hao wachawi muda mwingine waga wanaenjoy sana aisee. Hisia mbaya zilimjia mama yake na binti. Alitoka motomoto huyo mpaka kwa ndugu Okosisi na kudai mwanae. Hata alipokuja alikuwa hajitambui, akaja moja kwa moja na kumkumbatia mume wake Okosisi wa mchongo. Mama mdomo wazi. Binti alipo haelewi, haelewi chochote kile na hamtambui anayezungumza ni mama yake. Oo, umeumbika sana. Nenda kwanza ndani ili nikamalizie kwanza ule mchongo. Ngoja kwanza nimalize kuongea na mama mkwe wangu hapa. Mama alilia sana, walinzi wakamkamata na kumtoa maeneo ya pale. I say, is so sad. Azuka alipokutana na vijana wa Okosisi aliwapiga kimbola, wakaanguka chini wakazimia. Baada ya hilo tukio, yeye akafata njia ilipo akasepa. Mwamba kutoka hivi akaona kuna hali ya tofauti imemjilia, akaenda kwenye chanzo cha nguvu zake, akakizunguka kwanza mara kadhaa hivi na kuvuta nguvu nyingi sana ili azidi kuwa mnyama kweli kweli. Baada ya hapo akatokea kwa vijana wake na kuwafufua washikaji na akatamka kuwa yeye ni Okosisi Orusi Obuitefe. Wakatoweka chapu sana pale. Alikuja kumkanya Azuka akae mbali sana na watu wake, pia asimuingilie kwenye michongo yake. Akamtupia gimbola kwanza Azuka, akajitahidi pale kuzuia, lakini kilimlemea ise, maana mzigo ni mzito kweli kweli. Likamwambia kuwa usinichezee mimi tena, mimi hapa ni Okosi Orusi Obuitefe. Kisha likayeyuka. Alipokuja na kimbola cha mchongo ili amuue Okosisi Orusi Oboitefe, akaambulia patupu, hakikufanya kazi. Akapewa zawadi ya upofu, akaachwa pale analialia tu, kapoteza uwezo wa kuona tena. Lengo lilikuwa ni kumkomboa mwanaye, ila imekuwa ngumu sana kwa kuwa hii vita ni vita ya kiimani zaidi. Kuna kijana alikuja kumchukua pale kisirisiri tu kwa utaratibu sana ili ampeleke nyumbani kwake. Amekuwa kipofu maskini. Asa leo akaona bora afanye maombi mazito sana ya kuamsha miungu ya Neumumu, maana inaonekana kama imelala, yani haioni namna watu wake wanavyoteseka. Akiwa amemaliza kutamka yale yote ya moyoni na kuzungumza kwa uchungu sana, akainua kile chungu chake na kukipasua chini. Radi angani zilipiga kweli kweli, kuashiria kuwa maombi yake yamepokelewa vyema. Hivyo basi asubirie tu majibu, kila kitu kitajipa. Basi bana, kinyonge sana, akaondoka pale akiwa anaelekea ndani. Huyu naye Azuka hakuachaga kuongea na miungu ya Neumumu. Kama imelala iamke basi, iweze kuona mambo yanayoendelea, isiwatenge bali iwasaidie dhidi ya Firauni Okosisi. Kweli bana, maombi ya yule mama kipofu Azuka pamoja na wanakijiji ikafanya miungu ya Neomumu iamke huko ilikokuwa imelala ili tu iweze kutenda kazi. Hii hapa ndo inaitwa AWOKEN DEITY. Baada ya kutokea hapa, akavuta uwezo kisha akautupa kwa kipofu. Kipofu akaanza kuona tena. Alishangaa sana kuona miungu ya Neomumu imetenda kazi, tena imetenda kwa uwezo mkubwa sana, na maombi yake yamejibiwa unyama. Hawakuja hivi wakakutana na Neomumu, wakanyongwa kwelikweli mpaka wakafa kabisa. Kisha yeye akatoweka zake. Neomumu akatokea kwa Okosisi, akakutana na binti Elizabeth, akamnyonya uchawi wote alokuwa amepigwa, kisha akakaa poa. Ghafla akaanza kusikia sauti, inabidi aende home chapu sana. Aisee, akashukuru sana, akatii, akasepa. Akatokea kwenye chanzo cha nguvu za uchawi wa ndugu Okosisi. Alikivuruga sana, alichoma moto pale, yeye akasepa zake. Hawa walivyokutana mama pamoja na mwanae ni makumbato mno. Furaha isiyokuwa ya kawaida ilirejea tena ikatawala mioyo yao. Wakashukuru sana isee kwa kuwa sasa hivi wako poa. Hili jamaa kuja hivi likaanza kumuita mpenzi wake Elizabeth wa mchongo, ila akaambulia patupu. Hata alipoenda ndani kumcheki hakuwepo. Akaona atumie zile nguvu zake ili amuone, ila nako ikawa ngumu sana, maana alikuta chanzo cha nguvu zake zote zimesambaratika. Hey! Akaona aende kwa Azuka, lazima Azuka anajua kinachoendelea. Ila cha ajabu akaambulia patupu. Alipotaka kumtupia kimbola Azuka ikawa ngumu sana kumdhuru, alihangaika sana, akaona asepe zake. Ndani ya Azuka akatokea Neomumu, kisha akatoweka zake. Mwamba kuja hivi anashangaa, anakutana na Mazinde. Huyu jamaa mbona kama nilimkaanga kabisa kwenye mafuta kisha nikamla na kachumbari. Asa hapa imekuwaje kuwaje? Alipotaka ampige kimbola ili amuue kwa mara ya pili, akaambulia patupu aisee, akakimbia zake. Kumbe bana ni Neomumu ndo anayeichapa hii kazi. Akatoweka zake pale. Alipokuja kukutana naye uso kwa uso, alituma sana vimbola ila hakutoboa. Yeye akapigwa cha mwana ukome hicho, nyongwa sana, wakatoweka pale. Wakaja kutokea huku upande wa pili, kwa kuwa amefanya maovu mengi sana, hakustahili kabisa kupata msamaha, akateketezwa mazima. Kisha yeye Neomumu akatoweka zake. Basi bana, akazirudisha zile nguvu za Azuka. Pia kuhusu Okosisi ameshakufa tayari. Azuka akawa anaenjoy tu kuwa atawalinda vizuri watu wa Ekema bila tatizo lolote. Basi bana, ile interview ya binti iliendaga unyama, kwa hiyo alichaguliwaga bana ende akafanye kazi. Hivyo basi anahamia mjini kwenda kufanya hiyo kazi. Hapa anamwaga mama yake kuwa atakuwa anakuja siku za holiday. Pia simu zitakuwa zinaita sana, watakuwa wanazungumza muda mwingi sana, na pia miamala ya hapa na pale itakuwa inahusika mitamboni. Basi bana, kijiji kikazidi kuwa tulivu, hakuna shida ya aina yoyote ile. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii movie inaitwa AWOKEN DEITY. Naomba uniandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy LenjyMedia, kwa movie kali LenjyMedia.